Now, nataka unifuate very carefully kwa muda mfupi sana nizungumzie zaka. Na kwa sababu ina utata kwenye maeneo mengi. Sasa kwa kuanzia tunakwambia zaka sio sheria, andika hiyo. Zaka sio nini? Sheria. Zaka sio sheria. Zaka sio sheria. Na mimi ninajua kwa nini wanasema zaka ni sheria. Twende kwenye Malaki, kwenye kile ambacho wao wanakisema, na unaanzia hapo wa leo, lakini nataka tuende mbali kidogo kwenye kuna maandiko nitayaleta in a different way, katika njia ambayo hujazoea sana. Malaki sura ngapi? Sura ngapi? Tuanzie mstari wa 10 hapa. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kiwepo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Now, hili andiko halilazimishi mtu kutoa zaka. Ni pendekezo, anasema leteni zaka kamili, mnijaribu muone. Ni moja ya maandiko yenye ahadi kwenye Biblia. Maandiko yenye ahadi kwenye Biblia yako mawili ninayoyajua mimi makuu. La kwanza ni hili, la pili linasema mheshimu baba na mama yako ili upate heri na ukae siku nyingi katika dunia. Sawa sawa? Hajasema usipomheshimu utakufa, bali amesema upate heri. Kwa una maamuzi kwenye maisha yako kuishi kwa heri na kufanikiwa, au kukosa heri na kufa mapema. Tuko pamoja? Mimi ukisema hii ni sheria kwa sababu amesema lete, alafu muone, anasema muone kama sitakumwagia baraka. Hata kusema hizi baraka zinazosemwa hapa, yani atakumwagia maisha ya utoshelevu kiasi kwamba ustawi ushangae. Na anasema baraka maana yake ni, now listen, baraka maana yake ni uwezo wa kufanikiwa. Baraka ni nguvu ya Mungu ikuwezeshayo kufanikiwa. Anasema yeye ataiachilia kwako ili ufanikiwe. Ni nguvu ya Mungu ikuwezeshayo kufanikiwa. Kwa anasema yeye ataiachilia kwa kiwango kisichokuwa na kipimo, kwa sababu unatoa zaka kamili. Sasa nini ni zaka? Zaka nini? Zaka ni sehemu ya 10 ya kipato chako, sehemu ya 10 ya mali unayoipata au malipo unayoyapata. Lakini zaka kamili sio sehemu ya 10, sio 10%. Now watch here. Now watch here very carefully. Zaka ile 10% ili anasema leteni zaka kamili. Kumbuka, anasema lete zaka kamili. Zaka kamili ni 10% of your income plus 100% of your heart. Nimeeleweka? 10% ya kipato chako ongeza 100% ya moyo wako. Kwa maana nyingine zaka lazima itolewe kwa penzi. Kwa hiyo kitu cha kwanza watu kuwa nacho ni kumpenda Mungu. Why so many questions? Kwa sababu zaka is about money, ni pesa, si ndio? Kwa hiyo pesa ni swala la moyo wa mtu. Mtu kutoa pesa yake lazima moyo umependa. Kwa hiyo cha kwanza, ndio maana tumejifunza kutembea katika kweli ya Mungu. Unapotembea kwenye kweli ya Mungu, automatically Roho wa Mungu anamimina penzi lake ndani yako. Warumi 5:5 anasemaje? Tuna penzi la Mungu lilokwisha kumiminwa ndani yako na Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu anapitia kwa wewe kutembea katika kweli ya Mungu. Roho wa Mungu haingii kwa sababu umeombewa. Anaingia kwa sababu wewe unatembea katika kweli ya Mungu. Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea? Yanakuelea? Sasa hapa ninakuandaa kukuvunjia kibuyu kuhusu zaka. Kuna kitu kinakuja cha hatari. Vijana wengi mnadanganywa. Hiyo sheria, Agano la Kale, ngoja nikwambie leo, zaka sio Agano la Kale. Agano la Kale lilikopa kutoka kwenye, lilikopa au liliazima au lilikopi kutoka kwenye maisha ya imani ya Ibrahim. Kwa sababu Ibrahim hakuishi kwenye Agano la Kale, for your information. Ibrahim hajawahi kuishi Agano la Kale. Ibrahim, ukisema Agano la Kale unamaanisha sheria. Ibrahim hakuishi kwa sheria. Ibrahim aliishi kwa imani. Ndio maana Kristo Yesu alipokufa msalabani, alituchukua baada ya kutuokoa, alipotutenga na sheria, alipotutenga na Torati, akatuchukua akatuunganisha kwa Ibrahim.
Kwa hiyo hatujawahi kukutana na Agano la Kale, wala Ibrahim hajawahi kukutana nalo. Sema amen. Kwa lazima iwe 10% ya kipato chako na 100% ya moyo wako. Lazima unampenda Mungu 100%. Unampenda 100%. Lakini kwa kabla sijaenda kwenye kibuyu changu, mtu yeyote anayeishi maisha ya kutoa zaka na asiyetoa ni watu wawili tofauti. Kwa unatoa, unakuwa kuonyesha tu uaminifu kwako kwa Mungu. Alafu ngoja nikwambie, kuonyesha zaka mtego. Waambie hata ambao hawajafika leo, zaka mtego. Kwa nini nasema ni mtego? Unapata milioni 1. Fikiria una milioni 1. Unayo mkononi. Zaka ni 100,000. 900,000 unabaki nazo. Lakini nataka uende ukafanye hili jaribio kama hujawahi kufanya. Chukua 900,000 uziweke hapa pembeni hapa. Chukua 100,000 iweke hapa. Haki kabisa macho yatakwambia 100,000 ni nyingi. Yaani unaanza kuiona hii ni nyingi kuliko hii. Nasema uongo? Kwa wale mmetoa zaka mnajua. Alafu unaona kama imepunguza ukumbuke umebaki na 900,000. Ni mtego wa ajabu sana. Ukiushinda mtego wa zaka, safari imenyoka mpendwa. Safari imefanya nini? Imenyoka. Twende mstari wa 13. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Sawa sawa? Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa Kristo Yesu anakufa msalabani. Moja ya sababu ya kifo chake, jana nimewaambia, ni kutuunganisha na Ibrahim. Yaani anatufanya tuwe watoto wa Ibrahim. Kwa chochote ile baraka aliyopewa Ibrahim, aliyopewa na Mungu, ili sisi tuipate, Kristo anamwaga damu. Kwa damu ya Kristo tunaunganishwa na Ibrahim. Tunastahilishwa kuwa watoto wa Ibrahim. Angalia mstari wa 29 hapo hapo. Mstari wa 29 hapo hapo. Umefika mstari wa 29? Sura hiyo hiyo mstari wa 29. Anasemaje? Tunaweza kusoma? 1 2 3 twende. Ehe. Ehe. Sasa ile damu ilitununua sisi tukafanyika kuwa mali ya Kristo. Na anasema kama ninyi ni mali ya Kristo, anasema mmekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahim. Na warithi sawa sawa na nini? Tunarithi kupitia Ibrahim. Sasa huyu Ibrahim, hebu angalia, huyu Ibrahim kwa ukuu alionao mbele za Mungu, Mungu ameachilia baraka zote kwake. Na ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho uelewe. Sikiliza. Vyote vya mwilini, baraka zote zinazokufaa za mwilini alipewa Ibrahim. Kwa hiyo ili uzipokee lazima uzaliwe na yeye. Lazima uwe connected naye. Unajua nyie wote si ni watoto wangu jamani? Wa kiroho, si ndio? Lakini sio biological. Si ndio? Haiwezekani leo ghafla uinuke uje, unaitwa nani tena? Jack. Uje useme baba nipe kiwanja nijenge. Inawezekana? Lakini Brian anaweza. Lakini Daniel anaweza. Lakini Nyamuhanga anaweza, si ndio? Kwa sababu they are biological. Kwa sababu gani? Damu. Sababu ya nini? Kama niko na mtu mahali hapa. Inayoni connect na wale wawe na hiyo right. Wale ni wenye haki wangu. Na sisi ili tuwe wenye haki wa Mungu, ni Yesu akatuzaa kwa damu yake, kwa neno la Kristo. Tuwe wenye haki wa nani? Wa Mungu. Wazaliwa. Tunakuwa na haki ya kudai. Kwa hiyo mbele ya Ibrahim leo, mbele ya Ibrahim, awe wewe na Mwebrania yule Myahudi wa Israeli, no different. No difference. Sina elewa ninachokisema hapa. Naelewa ninachokisema hapa. Haina tofauti. Ili na sisi tuwe na haki ile kama walionayo wana wa Israeli kwa Ibrahim, lazima tuzaliwe na Ibrahim. Na ili tuzaliwe na Ibrahim ni damu ya Kristo imemwagika, imetufanya tuwe watoto wa Ibrahim. Kwa hiyo Kristo anatumiliki, anatukabidhi kwa Ibrahim. Sawa sawa? Sasa huyo Ibrahim alitoa zaka. Nasema na mtu mahali hapa. Huyo Ibrahim alifanya nini? Huyo Ibrahim alitoa zaka. Twende Mwanzo sura 14 mstari wa 18 hadi 20. Sisi tutakuwa watoa zaka, tutabaki kutoa zaka na matunda ya zaka tutayala. Wasiotoa zaka Na matokeo watayapata ya kutokutoa zaka. Mwanzo sura 14 mstari wa 18 na hadi wa 20, maneno yanasema hivi. Now watch, sikiliza hii. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai kama ninavyokupa sasa hivi hapa. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Sawa sawa. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Vitu vingapi? Sasa watu wale wanasema kwenye Waebrania kule kwenye Hebrews ameandika akatoa fungu la 10 katika nyara. Sawa sawa. Sasa swala si umetoa wapi, swala ni kutoa fungu la 10. Na haiwezekani Ibrahim ilikuwa kwamba ni mara ya kwanza ya kutoa zaka, kwamba ametoa mara moja. Na mtu anasema mbona ametoa mara moja tu, kwani Isaka alichinjwa mara ngapi? Si mmeelewa? Mmenielewa kweli hapa? Na kuna watu nimewacha. Nauliza, ukisema Ibrahim alitoa zaka mara moja, kwa hiyo sio sababu ya sisi kutoa zaka. Nauliza, Isaka alichinjwa mara ngapi? Come on, kuna mtu ananielewa hapa? Na Yesu alikufa mara ngapi? Ha? Mara ngapi? Huwezi ukasema inakuwa sheria kwa sababu amesema ndio utoe ndio akubariki. Na inaweza ikawa ni sheria pia ukisema mheshimu baba na mama yako ndio uishi heri, upate heri na kukaa siku nyingi duniani. Na hiyo ni sheria. Sina hiyo ina condition, si ndio? Kwamba tena hii ndio sheria. Ina maana usipoheshimu, eh? Usipofanya nini? Usipoheshimu hautapata heri na hautakaa siku nyingi. Kwa kuna watu, ngoja nikwambie, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. There is no mchawi, there is no devil anaua maisha yako. So don't stop bewitching your life. Unachawia maisha yako mwenyewe kwa kufuata mafundisho manyonge. Zaka sio sheria. Zaka sio sheria, kwa sababu Ibrahim aliishi kwa imani na akatoa zaka. Alitoa kwenye nini? That's not my business. Sio kazi yangu. Alitoa kwenye nyara au alitoa kwenye mshahara, lakini alitoa zaka. Na ili uishi urithi zile baraka za Ibrahim, ili baraka za Ibrahim uzirithi na kuziishi, lazima uyaishi maisha ya Ibrahim. Na moja ya maisha alitoa zaka. Na kuna kituko kimoja hapa. Yakobo anatoka nyumbani kwao, mama yake anasema nenda kwa mjomba wako Laban. Sawa sawa? Kwa sababu huku wengi wanasema Yakobo ni muongo, si deceiver na nini, si ndio? To me, Jacob was a smart guy. Was very smart. Alikuwa mtu mwenye akili sana Yakobo. Kwa sababu Yakobo anaondoka huko amekusana na Esau. Esau anataka muue, anakimbia kwenda kwa Laban. Njiani, sikiliza sasa. Njiani akaomba usiku. Akamwambia Mungu, hii safari ninayokwenda hii, ukinipa chakula, ukanipa mavazi, ukanipa nguo ya kuvaa, ukanipa utoshelevu, ukanilinda, alafu ukanirudisha kwenye nchi ya baba yangu salama, nitakupa sehemu ya 10 ya vitu vyote. Pale mahala alipofanyia hilo agano au hiyo nadhiri, palikuwa hapaitwi Betheli. Yeye ndo akapaita mahali pale Betheli, na akaweka pale alama, akaweka madhabahu pale na ile nguzo pale, lile jiwe pale. Sawa sawa? Tuko sawa pendwa? Alipokwenda, alipofanikiwa, Mungu alipokuwa amemaliza mambo na yeye, alipomfikisha kwenye level aliyokusudia yeye, Mungu aliyokusudia, nao alikuwa kila kitu anacho, akaja kwa Yakobo Mungu. Kumbuka pale mahala palikuwa paitwa nini? Betheli. Nani alipaita Betheli? Ni Yakobo alipaita Betheli. Sasa kwa sababu kumbukumbu ndani ya Yakobo pale panaitwa nini? Betheli. Na Mungu akaja naye akamwambia, mimi ni Mungu wa Betheli. Ina maana gani? Ina maana sasa wakati wa nadhiri yako umefika. Sawa sawa? Wakati wa nadhiri yako umefika, nao anza kuondoka katika nchi ya utumwa, rudi kule, maana hutanitolea zaka na nadhiri yangu ulioniahidi ya zaka, kwamba katika nchi ya ugenini huku sitaibeba, nipelekee kwenye madhabahu ya baba yako.
Kwa Mungu anathamini zaka. Kwa hiyo anamkumbusha lete kilicho changu. Haleluya. Anamwambia lete kilicho changu. Kwa hiyo Yakobo anakwenda anatoa zaka. Now listen to this. Hata kama unafanya kitu ambacho kinaonekana kilifanyika wakati wa sheria, lakini wewe sio wa sheria. Wala haiwi na nguvu juu yako. Sababu ile sheria ilishahukumiwa katika mwili wa Kristo. Jambo lolote lisilotokana na kupenda huwa halina majibu. Halina majibu. Na kama humpendi Mungu, kama hupendi kutoa zaka, usitoe. Ila matokeo hutayakwepa. Ndio ukweli. Matokeo huta. Mimi sikulazimishi kutoa zaka. I'm not pushing anybody. Lakini matokeo hutayakwepa. Amen. Ndio maana pale chini anasema kwenye Malaki, utasoma tena mstari unaofuata pale kwenye Malaki 10, mstari wa 10 nenda 11 pale, si ndio? Pale chini anasema nami kwa ajili yako. Nami, Mungu anasema nami kupitia nabii, nami kwa ajili yako nitamkemea alaye. Nani anamkemea alaye? Sasa wewe huwezi kumkemea alaye kwa sababu hata humjui anaanzia wapi. Hatukupewa mamlaka kibiblia ya kumkemea alaye. Hatuna mamlaka hayo. Aliyepewa mwenye mamlaka kumkemea alaye ni yule Mungu peke yake anayechukua hiyo zaka. Anasema mimi kwa ajili yako, sio wewe mkemee zaka. Hiyo mamlaka hatukupewa kabisa kibiblia. Anasema mimi kwa ajili yako nitamkemea alaye. Sawa sawa? Na huyo alaye hachagui, humchagulia ale nini. Anaweza akaamua kula afya, anaweza kuamua kula chochote. Unaona? Na kutoa zaka hakusababishi wewe uwe na pesa. Come on, follow me carefully. Kwa usitoe zaka ukasema natoa zaka nipate pesa. Kwanza ukumbuke ile 10% unayotoa it's not yours. Wakati Mungu anakubariki na milioni 1, alishaweka alfu zake ngapi mle ndani? Laki ngapi mle ndani? Ana laki yake moja. Kwa hiyo kutoa zaka tafasiri yake ni hii, andika sasa nimalizie hapa. Kutoa zaka ni kuwa mwaminifu kwa yale ambayo Mungu amekuamini nayo. It's just being faithful kwa yale ambayo umekuwa entrusted nayo. Kutoa zaka, unapotoa zaka ni kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa yale ambayo Mungu amekuamini nayo. Unamuonyesha I'm faithful, I'm faithful, I'm faithful. Si unataka kuishi maisha ya ustawi? Nakupa principles. Namba 5, kupanda mbegu, sowing. Sasa kwenye kupanda mbegu hapa ni vizuri tukafanya pia mlinganyo na kwenye zaka. Kupanda, maisha ya kupanda mbegu au sadaka hii tunasema ya mbegu ni sadaka, ni free, nini unajisikia wewe. Sadaka pamoja na zaka zote zinahusisha pesa, si ndio? Sasa hivi vitu viwili vyote vina hatari zake. Kwa taarifa yako, Mungu anavyosema utoe zaka, sio kwamba kweli anahitaji sana hiyo hela ndio iende ndio kiwe kitu cha maana kimefanyika. No. Ujue unapotoa zaka moyo wako unaunganika nayo. Anasema mahala hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo. Kuanzia zaka na mbegu na sadaka hizi zote zote, hakuna kitu. Na ndio maana Biblia inasema umheshimu Mungu kwa mali zako. Kuheshimu sio maana yake shikamoo. Mungu haheshimiwi kwa maombi wala mifungo. Usione unafunga ukafunga na mheshimu Mungu. Mungu anahitaji respect, na respect ni swala la moyo. Heshima ni swala la moyo. Heshima ni swala la nini? Moyo. Moyo wangu ukikupenda unakuheshimu. Moyo wako ukinipenda unaniheshimu. Kuna mtu ndani ya hema? Kuna mtu ndani ya nyumba? Kwa hiyo kwa sababu ni heshima, anasema kwenye Mithali 3:9 anasema mheshimuni Mungu kwa mali zenu na malimbuko yenu yote, si ndio? Kwa Mungu anaheshimiwa kwa mali. Kwa kitendo cha kutoa zaka, kitendo cha kupanda mbegu ni heshima. Unampa heshima Mungu. Na nimewaambia sadaka, neno lingine la sadaka, offering. Offering means to draw near, kumkaribia Mungu. Hakuna namna nyingine ya kuonyesha heshima kwa Mungu zaidi ya kutoa. Haiwezekani maisha ya kupanda ukayatenga na Ukristo. Yaani hapa ndipo Ukristo. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, walipo siku moja Farao aliwaambia, Nendeni, chukueni wake zenu, chukueni watoto wenu, ondoka. Lakini mifugo bakisha. Hawakuondoka. Sio kwa sababu walipenda mali, walimuuliza swali Farao, tunakwendaje kumtumikia Mungu wetu tukiacha mali nyuma? Utoaji wako ndio utumishi kwa Mungu, ndio service yako kwa Mungu, ndio ibada yako kwa Mungu. Na unapopanda zaidi ndivyo utavuna zaidi. Sasa hapa kwenye kupanda, hapa kuna mavuno. Maana hii ni sema unawekeza. Hii ni sawa sawa unawekeza. Now you have the right to reap. You have the right. You have the right. You have the right. Lakini zaka unajenga tu capacity. Lakini hii unawekeza. Haleluya. Wakorintho wa pili 9:6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Mnasikia maneno hayo? Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sawa sawa. Kila mtu na apande kama alivyokusudia moyoni mwake. Sawa sawa. Si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Mungu humpenda atoaye kwa moyo wa nini? Hebu angalia mtego mwingine hapa. Angalia mtego. Anasema apandaye haba atavuna. Unapanda kidogo utavuna kidogo. Apandaye kwa uchangamfu, kwa wingi, huyu atavuna kwa wingi naye atachangamka. Kuna watu mnapenda mavuno, baba fungua milango. Upi? Hakuna mlango hapa. Amen. Apandaye haba atavuna haba. It's a principle. Ni kanuni. Unapanda haba unavuna, unakuwa bahili, unabahiliwa pia. Unakuwa mkarimu, unakarimiwa. Sawa sawa? Nasema sawa sawa? Nasema sawa sawa. Kwa hiyo unavopanda, unaona kwa mfano hii kazi hapa, this work. Kuna watu hapa wametoa sacrificial, wamejidhabihu to get there. Si ndio? Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa, apandaye kwa ufinyu anavuna kwa unavuna sawa sawa na ulichopanda. Ni vema ukaanza kujizoeza kuishi maisha ya upandaji mbegu. Utavuna kwa wakati. Hebu fungua yo Mathayo sura ya 6. Anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala waibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Umesikia maneno hayo? Sasa hebu sikiliza, nimewaambia narudia. Biblia ni swala la kanuni na lugha. Amesema jiwekeeni, hakusema mpeni. Sawa sawa? Hajasema mpeni Mungu, hajasema mpeni wala hamtoi, anasema jiwekeni hazina. Kwa unapotoa unajiwekea. Ndio maana nimewapa ushuhuda hapa kwamba kila wakati nimeona nikitoa mimi naona mavuno. Jiwekeni. Kila unapotoa unavuna kwa sababu unajiwekea hazina. Unapotoa kwenye ujenzi namna jengo, si unaliona? Si umeweka hela yako unaiona hapa. Lakini si hukuiweka hapa. Hii hukuiweka hapa. Hii umejiwekea hazina mbinguni. Si mnanielewa? Jiwekeni hazina mbinguni. Jiwekee mahala ambapo nondo na kutu haviharibu, wala wevi hawavunji wakaiba. Jiwekee kule. Anakuonyesha mahala ambapo unatakiwa kuinvest zaidi kuliko kuweka duniani. Come on. Nasema na watu hapa? Nasema na watu hapa? Usijidanganye eti mimi kipato changu ni kidogo. Hakitakuwa kama ukibaki kulialia namna hiyo. Anza kujitoa muhanga na kipato kidogo ili Mungu akuinue uende juu. Anza na kipato kidogo hicho hicho. Unalipwa 60,000, yes, katika 60 hii Mungu ana ngapi? Ana 6,000 yake, alafu unakata kama 10,000 unatoa sadaka. Sawa sawa. Heri utoe mara moja tu, Jumapili moja zingine usitoe, lakini umetoa kitu cha maana. Si mnanielewa ninachosema hapo? Ni heri utembee kwa mguu kuja kanisani, lakini umepanda kwa ajili ya kesho yako. Mbegu, mwambie jirani yako mbegu. Inapoitwa mbegu, lazima uitreat, uifanye kama mbegu kweli. Mbegu hailiwi. Wangapi waliwahi kupanda mahindi, kulima mahindi?
Wangapi waliwahi kulima mahindi? Hasa kwa wale ambao wamewahi kulima mahindi, yes, mnaweza kuwa mashahidi wazuri. Ukilima mahindi, ukiyavuna yale mahindi mazuri, ile mikubwa mikubwa ile, si ndio? Ile ndio unatoa inafanya mbegu. Vile vibovu na vingine karibia vinaoza ndio unakula. Sawa sawa? Lakini Wakristo wengi wanakula mbegu, wanapanda viozo. Yaani unatoa sadaka kitu kadude. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa jifunze kutoa sadaka iliyonona mbele za Bwana. Jiumize lakini ubaki. Mama yangu nakumbuka miaka ya 70 mwanzoni, 73, 74 hapo, 74. Nafikiri hapo watu wengi hawakuwa duniani. Wachache walikuwepo. Au watu wazima wanajua ninachokisema. Kulikuwa na njaa Tanzania haijawahi kutokea. Hiyo njaa sijawahi kuiona tena. Unakumbuka ya 74 ile doctor? Eti mzee Talimu. Si unaikumbuka? Ile njaa sijawahi kuona. Ndio mara ya kwanza ilikuja mahindi ya Yanga ya njano yale. Walisema si Nyerere ameomba kwa rais wa Marekani ilikuwa ya nguruwe, si maneno yalikuwa mengi sana. Radio mbao zilitembea sana huko mtaani, kijijini huko. Sasa yale mahindi ndio tulikuwa yakaja kutuponya ponya hapa, lakini sikiliza. Mama yangu alikuwa mahala pale wanapikia na kuni pale kwenye dari, aliweka mahindi mengi sana. Na hayakuwa ya jana, yalikuwa siku nyingi yako hapo mahindi. Yale mahindi tulipoyapukuchua na tulikuta magunia si mangapi yalikuwa darini hapo. Lakini ukipika ndio wanasema preservation ya kienyeji, si ndio? Una preserve, yani hayaozi, haifanyi nini, kwa sababu ya ule moshi yako hapo. Kuna siku nyumbani tulilala njaa mara nyingi tu. Kuna siku alikuwa anakoroga kauji kepesi, tunakunywa, tuna mahindi tunayaona. Siku moja nikamuuliza dada yangu yupo, mama yake na Mwalimu Devi huyu, mama yake na yule. Mimi namfuatia mama yake na yule. Nikamuuliza, dada, hivi mama ana upendo? Huyu mama ametuzaa sisi kweli huyu? Akasema kwa nini? Akasema, haya mahindi. Akasema kwa kweli hilo hata mimi nashangaza. Akasema mahindi yapo na huwezi ukayagusa. Tunayaona mahindi kweli kweli. Siku moja akaenda akapata trekta ikaje kaburuza shamba lake kubwa, si eka ngapi. Alafu alivyotoka huko, siku ya kupanda imefika, akatuambia shusheni ya mahindi. Alivyosema hivyo nilidandia. Nilijua tutakula leo, niliruka kama kanyani, karibia nivunjike haraka haraka. Poromoa ya shusha yote, shusha tuoze yote, mama sema yote. Hey! Shusha shusha. Akasema ya pukuchua wewe, sugu ziliota humu. Kwa bidii, yani hamna mtu alitegea. Kila mtu anataka kula. Kila mtu anajua ugali utasongwa, hamna. Ya pakia kwenye magunia tukajaza. Asubuhi akaambia amkeni amkeni, saa 12 anatuamsha. Beba mahindi twende. Nilijitwika bila, yani nisaidie, nataka lile kubwa sifa ili ule chakula. Sasa baada ya kujitwika akaongoza njia, njia ikanishinda. Alikuelekea kulikuwa kubaya sana, nikajua huku sio mashineni. Huku sio mashineni. Miguu ikaisha nguvu na riziki nimebeba kubwa. Ananiambia tembea haraka. Na alianza kujua kabisa huyu miguu sasa haiendi. That was 74. Miguu sasa haiendi. Ai ai, huyu mama anaelekea wapi huku? Ai. Ai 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 ai. Nikajua shambani. Tunaenda kupanda mahindi. Okay, sawa, ameweka wanakuatua tap tap. Sasa sisi kazi yetu ni hivi. Sasa kwa hasira 10. Hasira. Sasa bwana, baada ya wiki si wiki yakaota. Sasa mwenyewe anaenda anatembelea shamba, amefurahi. Mahindi yamefanya nini? Yameota. Huku bado tunakunywa viuji, tunalala njaa wapendwa. Lakini ameenda kuyafukia kwenye ardhi bila kujua yataota au hayataota. Mvua zitakuwepo, hatakuwepo. Hiyo ndio imani ya mkulima. Kama kanisa likiwa na imani ya mkulima, haliwezi kukwama mahala. Kuna mtu anielewa hapa ndani? Sema imani ya mkulima. Akaniita, akatuma mtu akaniita nyumbani, akasema, "He, unaona kazi yako? Sio mimi." Akasema, ni nakujua wewe, ni wewe. Unajua alichonifanyia? Kazi yangu sasa ni kung'oa shamba zima. Akasema na ole wako ng'oe vibaya. Mimi nisikufuatilii, utaona. Na ng'oa vizuri na pandikiza kule ambako hamna. Yaani nilifanya kazi siku hiyo mpaka nikajuta, nikasema heri ningepanda vizuri tu.
Heri ningepanda vizuri. Hii upandaji wa hasira huu umeniponza. Lakini baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mingapi? Baada ya miezi mitatu tulianza kula na kushiba nyumbani, chakula tele. Kwanza akawa anakwenda anavuna yale mabichi, akuja anachemsha, tunakula, tunashiba. Je, vipi kama angekaa kwenye mawazo yangu ya kuyapukuchua yale na kuyasaga na kuyala, tungepata chakula cha kutosha? Sasa fikiria maisha yako. Think of your life. Kwamba hii maisha tunajifunza hapa, kama umeokoka, umeamua kuokoka, umemfuata Kristo, fuata neno. Sasa anza kupanda nini? Na Jumapili hii tutafanya hiyo kazi.